Iliyopita, kama mlivyotangaziwa kwenye matangazo yenu, tulikuwa usharika wa Kibwana, ile ambayo ilikuwa misioni ya Naserian zamani. Sasa kuna sharika tano. Mimi nimechanganya Naserian na Lepulip, na mimi nafikiri hii ni hatua nzuri, badala ya kubaki pale mahali tulipokuwepo siku zote, hatukui. Hata mama akimlelea mtoto ambaye hatembei, hanyanyuki, hafanyi nini, inaleta huzuni. Lakini ukiona mtoto wako anang'ang'ana, anashika ukuta, anataka kutembea, inaleta furaha. Nimesikia habari za dayosisi teule ya Pwani Kusini. Haya ni maneno yanayoashiria mwelekeo wa mbele, kwamba tuna mawazo ya kwenda mbele, hatutaki kubaki mahali tulipokuwa. Tumeshatolewa utumwani, tumeshafikishwa nchi ya ahadi, kwa nini tukwame mahali pamoja? Ndugu zangu, siku zote Mungu anapenda watu wanaopenda haki na kupenda rehema. Hii haimaanishi kwamba hata katika kanisa hakuna watu ambao hawapendi rehema. Wapo, wapo, lakini hawajazuia hata siku moja kazi ya Mungu kuendelea. Hata katika hali hizo Mungu anajidhihirisha, kazi ya Mungu inaendelea. Ukisoma kitabu cha Nehemia mlango wa pili, usome mistari 20 na kuendelea. Mungu alimuita Nehemia ili akajenge ukuta wa Yerusalemu. Nehemia akaona aanze kwa kwenda kumwona mfalme, lakini alikuwa anashindwa atafanyaje, atamwambiaje mfalme juu ya jambo hili. Nehemia alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, yeye ndiye alikuwa anampa mfalme mvinyo. Sasa jambo hili lilipomjia Nehemia, Mungu alipomwambia Nehemia akajenge ukuta, ikawa ni mzigo moyoni mwake, lakini anashindwa ataanzaje, atamwambiaje mfalme? Lakini Mungu akafungua njia. Yule mfalme akamwambia Nehemia, leo kulikoni? Mbona uso wako sio ule wa kawaida? Sasa Nehemia akapata mahali pa kuingiza ujumbe wake. Mfalme akampa kibali, akampa na ulinzi ili akafanye kazi hiyo huko kwao Yerusalemu, kusimamisha ukuta uliobomoka. Alipofika kule akatafuta viongozi, akazungumza na wao juu ya jukumu lile ambalo Mungu amempa. Watu wakakubali, na kwa pamoja wakasema, sasa twendeni tukafanye. Lakini walipofika kule Yerusalemu kulikuwa na watu wawili watatu ambao walikuwa na shida. Mmoja anaitwa Sanbalati na mwingine anaitwa Tobia. Sanbalati wakasikia uchungu sana, kwa nini hawa, huyu Nehemia atawezaje kufanya kazi hii? Wakiungana na Tobia wanamwambia, wewe unaweza kushindana na mfalme? Nani amekupa kibali ya kujenga ukuta huu? Nehemia akamjibu kwa maneno rahisi sana, akamwambia, Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Ndugu zangu, katika haya yote mnayosikia, sharika zinafunguliwa, zingine zinakuwa teule, nataka kuhakikishia kwamba Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Tumesikia kwa matangazo, na sio jimbo hili tu, majimbo yote yote yanataka kuwa dayosisi. Lakini kwa neno hilo la Nehemia, Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Inawezekana sio leo, lakini Mungu anajua ameanzisha kazi hiyo na anataka ifanikiwe kwa sababu ni kazi yake.
Lakini hawakazuia kazi ifanyike. Tukiendelea kusoma, walimaliza ujenzi wa ukuta. Pamoja na wakati mwingine Tobia anamwambia hii hata mbweha watagonga tu ianguke, kwa sababu ni kaukuta tu kwa ovyo ovyo, lakini walimaliza kazi ambayo Mungu alikusudia. Ndugu zangu, ninawasihi, kipindi hiki tumepewa kufanya kazi ya Mungu iliyoko mbele yetu, tusisumbuliwe na jambo lolote, tusimame katika imani yetu. Tena kusimama kwa uhakika, kwa sababu hatumtumikii Mungu anayeshindwa. Tunamtumikia Mungu ambaye yeye ni mshindi. Haijalishi ni lini atajidhihirisha, lakini yupo na atafanya kwa wakati wake. Tunaishi wakati ambapo watu wanapenda haki, lakini watu hawatendi haki. Tunapenda kuzungumzia haki, haki itatufikisha hata mbinguni, haki itatupa furaha, lakini hii haki hatuitendi. Watu hawatendi haki, dhuluma imejaa ulimwenguni. Hata pale mahali ambapo hustahili kudhulumu, unataka kudhulumu. Watu wanakuja kwako wanataka haki, unawapotosha, huwasaidii ili wapate haki, huwasaidii ili watu wapende rehema, unawaelekeza ili waendelee kuvuruga hata ile haki kidogo ambayo inapatikana, kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya yale ambayo sisi tunafikiria ni muhimu tuwe nayo, tumepoteza haki. Lakini ndugu zangu, nataka kuwakumbusha umuhimu wa haki. Haki inaleta amani. Haki inaleta furaha. Haki inatusababisha tufanikiwe katika maisha haya. Haki inatupa umoja, lakini inaleta ushirikiano mzuri kwa sababu kuna haki ndani yetu. Wakati mwingine haki inapokosekana, unasikia vurugu kwenye vikundi, wanashindwa kuelewana kwa sababu haki imekosekana. Lakini haki inapokuwepo, kila mtu atatamani kuwa hapo kwa sababu haki inatendeka. Ndugu zangu, hebu kila mmoja wetu ajiulize katika moyo wake, je, mimi katika maisha yangu ninatenda haki? Ni wapi ambapo sitendi haki? Ili nimwombe Mungu anibadilishe ili niweze kutenda haki. Lakini pili, je, mimi ninapenda rehema? Na ninafanyaje ili nipate rehema? Au mimi nitende yale ya rehema? Mika anatumwa na Mungu kuwaambia taifa la Israeli ambao walikuwa na mambo mengi. Anawaendea, anawaambia, sasa sikieni asemavyo Bwana. Anawapa neno gumu, simama ujitetee. Mungu anakuambia simama ujitetee. Utajiteteaje? Hupendi rehema, hutendi haki, huna amani, huna furaha, lakini Mungu anakuambia simama sasa ujitetee. Lakini anawaambia inachotakiwa kusikia ni milima. Kwa nini waambiwe milima isikie? Milima ina masikio? Hapana. Lakini watu waligeuza imani zao, wanakwenda kutoa kafara huko milimani na kuomba sala zisizo za kweli, kwenda kuabudu miungu mingine. Sasa wanaambiwa huko huko mnakokwenda, hebu nendeni toeni ushuhuda wenu, mimi Mungu wenu nafasi yangu ni ipi? Anaambia hata milima mnayokwenda kuabudia huko itatoa ushahidi jinsi msivyomwabudu Mungu, jinsi mlivyoacha njia ya kweli, jinsi mlivyochanganyikana na watu wa mataifa na kuacha kuniabudu mimi, mmeanza kuabudu miungu yao huko katika milima.
Anawakumbusha, nalikupandisha kutoka Misri, katika nyumba ya utumwa, ulikuwa mtumwa, nalikutoa huko ili nikutoe utumwani, ujue kwamba mimi ni Mungu, mimi ndiye ninayekujali. Anawaambia, kumbukeni enyi watu wangu, kumbukeni sasa alivyouliza Balaki mfalme wa Moabu na alivyojibu Balaamu mwana wa Beori. Kumbukeni toka Shitimu na hata Gilgali, mpate kuyajua matendo ya haki ya Bwana. Mika anawakumbusha sehemu ambazo Mungu alijitokeza kwao na kuwakumbusha agano na sheria ambazo watakapoingia katika nchi ya ahadi wanatakiwa siku zote kukumbuka hayo. Sasa katika safari yao ya kutoka Misri mpaka mahali walipofika, bado hawajaingia nchi ya ahadi, wanakalishwa ili kukumbushwa. Nchi hii mnayokwenda iko hivi na hivi na hivi, lakini mnachotakiwa kushika ni amri na maagizo ya Mungu, sio yale mtakayokuta, sio yale ambayo mtakuta waliemo humo wanafanya jinsi mlivyofanya sasa huko mlikokuwa. Nasema sasa mnaingia mahali ambapo mtaishi kwa sheria na agano langu. Lakini Mungu anaendelea kuwahurumia watu wake ambao ni wasahaulifu, watu ambao hawana shukrani, ili ile hali wanayoishi nayo isiendelee kuwahukumu, kwa sababu Mungu anawahurumia. Wakati mwingine unajiuliza, huyu Mungu yuko wapi katika maisha yangu? Mbona Mungu amenisahau? Mbona nateseka? Mbona ulimwengu unanionea? Mbona wale niliyetegemea wameniacha? Mbona wale ndugu zangu, marafiki zangu ndio wahukumu wangu? Lakini Mungu anawakumbusha taifa hili wasiwe wasahaulifu, lakini jambo muhimu wawe ni watu wa shukrani. Mtume Paulo anatuambia, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Lakini mara nyingi tumejaa roho za lawama, za kuchoka, za kukata tamaa. Ilifika mahali taifa hili likawa halioni yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yao, kwa hivyo hawashukuru. Hawaoni yale ambayo Mungu anawatendea siku hata siku, wanaona ni kawaida. Leo nimekula nimeshiba, ni kawaida, ni haki yangu. Leo nimepata hiki, ni halali yangu nipate. Tumemwondoa Mungu katika nafasi yake. Lakini watu wanapokataa kuona jinsi Mungu anavyowatunza na jinsi wanavyokuwa na bahati na kuona kila kitu ni kawaida, ni haki yangu niamke leo, ni haki yangu nile leo, ni haki yangu nioge, ni haki yangu, ni haki yangu, hata kuwanyanyasa wengine ni haki yangu, hata kuwachafua wengine ni haki yangu. Mungu anakuita ili akusamehe, kwa sababu maisha yako si kawaida. Unapomsahau Mungu unakuwa mtu wa ubinafsi. Mungu anapokosa nafasi ndani ya moyo wako, inakuwa unapigana vita vya ubinafsi. Ni mimi nataka Mungu anifanyie hivi, nataka Mungu anifanyie hivi, lakini Mungu hajatuumba kwa ajili hiyo. Anataka uwe mtu wa haki na uwe mtu wa rehema. Ndugu zangu, Hebu kumbuka katika maisha yako uzuri wa Mungu. Leo tuko hapa kanisani tunasikia neno la Mungu, lakini wengine hawajatoka kitandani, afya zao hazijawaruhusu kutoka kitandani. Wengine wako mahospitalini, wengine ni wafungwa. Leo mwinjilisti wenu Mazera alikuwa aje kwa furaha kwa sababu mtoto wake alikuwa achiliwe apewe. Lakini hata katika hilo bado hajamwacha Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu ukifika, sio mtoto tu, hata mama atatoka. Lakini wakati mwingi sisi tunaona kwamba hii ni mambo ya kawaida. Tunasahau kwamba kuna mkono wa Mungu katika mafanikio yetu yote hapa duniani. Na tunaposahau hivyo tunakuwa waonevu, hatutendi haki, kwa sababu tumekuwa watu wa ubinafsi. Mungu amekutendea nini katika maisha yako mpaka sasa? Je, unajua hayo Mungu aliyokutendea? Tulikuwa na msiba mwezi uliopita, lakini kuna yule mama alikuwa mzee, ni mgonjwa kwa muda mrefu, analazwa hospitalini, anatoka. Sasa bahati mbaya, kijana ambaye hakuwa mgonjwa amegongwa na pikipiki akafa. Sasa yule mama anapata habari kwamba mjukuu wake amekufa, akasema, Mungu, kwani huoni? Hujui watu wa kuwaua? Si mimi niko tayari, kwa nini usinichukue mimi? Kwa nini unamchukua huyu? Lakini ni akili yake. Mungu ametenda kwa haki na alikuwa na kusudi ya kumchukua yule, lakini sio huyo mama. Wakati mwingine tunasahau kwamba Mungu ana nafasi katika maisha yetu, na Mungu anaweza kutenda lolote katika maisha yetu, lakini shetani akitufunga macho hatuoni, tunakuwa vipofu. Ukiwa na Yesu atafurahisha moyo wako, hutaona sababu ya kuwanyima haki wenzako. Ukiwa na Yesu utapenda rehema, kwa sababu Yesu ni wa rehema. Utaona muhitaji umsaidie, utaona mwenye shida umwelekeze. Mahali ambapo shetani ameondoa amani, wewe kwa sababu na Yesu ndani yako utapeleka amani. Hutavutwa tena na shetani kwenda kufanya yale ambayo Kristo alikuokoa na kukutoa huko. Ni wakati wetu wa kutafakari sana juu uhusiano wetu na huyu Yesu. Ni wakati wetu wa kutafakari jinsi mimi nilivyo na wokovu wangu. Ni wakati wetu wa kumsikiliza sana huyu Yesu anasema nini na sisi leo. Anasema nini na moyo wako sasa? Anataka wewe uwe mtu wa namna gani? Fungua masikio yako ya rohoni, kwa sababu Kristo anasema na wewe kila siku. Kristo anataka kukubadilisha sasa. Anataka usikie neno lake na kuwa mnyenyekevu kwake, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo. Umnyenyekee yeye. Leo katika ibada hii walitangaza kwamba mchungaji Lucas Takwai ameona sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametenda mema katika maisha yake. Lakini ni yepi hayo ambayo Mungu ametenda mema? Nilipokuwa nikijaribu kusikiliza wakijitambulisha, anasema yuko hapa, mama amekuja na baadhi ya watoto, na hizo ni baraka za Mungu. Lakini pili, anasema na tumewaacha wengine nyumbani. Lakini si hayo tu, Mungu amesimama na wao katika safari hii.
Ya utumishi kwa kipindi kirefu. Lakini alipokaa kutafakari, akasema kama mwimba Zaburi, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Lakini pia Mika anasema ni nini ambacho Mungu atafurahiwa nacho? Atapendezwa na elfu za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Atapendezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Labda alikaa kutafakari kama mwanadamu. Kwa Wamasai ukiwapa ndama ni zawadi kubwa sana, mnabadilisha jina. Kama alikuwa ananiita jina langu Meliyo, nikimpa ndama anasema Ndagwai. Ni jina la heshima, ni jina la baraka, ni jina la furaha ambalo halibadiliki. Hata yule ndama akifa bado lile jina litabaki. Lakini anajiuliza, inawezekana alikuwa na silika silika za kimasai, huyu Mungu atafurahiwa nikimpa ndama, nikimpa maelfu ya kondoo, mito ya mafuta itamfurahisha Mungu? Lakini Mungu anamjibu, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu Yesu Kristo,